Sasa jukumu letu sisi kama viongozi tumepewa dhamana hii ni kutafuta majawabu ya changamoto za wananchi wenzetu. Ndio kazi kubwa ya viongozi. Wakati tunajiandaa kuja hapa, kuja kutembelea katika maeneo haya ya migodi kwa lengo la kuweza kusikia changamoto zenu na kujionea hali halisi ya changamoto ya umeme ambayo inaathiri uzalishaji na shughuli za uendeshaji za uchimbaji wa madini, nilikaa na watu wangu wa TANESCO. Nilichowaagiza jana usiku nikawaambia, mimi mpaka kufikia kesho nataka munipatie mpango wa muda mfupi wa uhakika utakaosaidia kuleta unafuu katika changamoto ya umeme, kwa sababu siwezi na hatuwezi kusubiri mipango ya mwaka mmoja, miaka miwili, miaka mitatu, wakati bado changamoto ya umeme inaendelea kwa wananchi wa Songwe wa kawaida, lakini pia kwa wawekezaji kwenye sekta ya madini. Kwa sababu kama hali iliyopo sasa hivi iko hivi, manake baada ya miezi mitano tatizo bado linaendelea kuwa kubwa. Baada ya mwaka mmoja tatizo litaendelea kuongezeka kuwa kubwa. Baada ya miaka miwili tatizo linaendelea kuwa kubwa. Sasa hivi hapa katika taarifa yake ndio ameniambia kwamba kuna mpango huo wa muda mfupi wa kujenga hiyo laini moja ambayo moja kwa moja itakuja kwa ajili ya shughuli tu za uchimbaji wa madini, ili ile laini nyingine tuiache iendelee kutumika na wananchi kule wengine, tukiwa na laini inayojitegemea kwa ajili tu ya kwenye maeneo ya uwekezaji wa madini na ile laini nyingine ikabaki kwa ajili ya watumiaji wengine. Hili tatizo kwa kiwango kikubwa tutakuwa tumepata ufumbuzi wake. Nachotaka kuwaambia kwamba changamoto yenu nimeisikia, kilio chenu nimekisikia, lakini tatizo lenu nimelisikia, na changamoto zenu, matatizo yenu ndio matatizo yetu pia. Ninachowaomba nalibeba, na leo hii kabla sijamaliza ziara nitakaa na wataalamu wangu tuweze kuchakata namna ya kuweza kupata hizi fedha bilioni 5, tuweze kujenga hiyo laini ili tuweze kuwaondolea hili tatizo ndani ya muda mfupi, wakati tunasubiri ile mipango ya muda mrefu ambayo inatekelezwa chini ya serikali yetu, ili tuweze kufikia malengo ya utekelezaji wa sera ya madini pamoja na mipango mbalimbali ya kuweza kuleta mageuzi katika sekta ya madini. Manake ni lazima tutengeneze mazingira wezeshi yatakayowawezesha wachimbaji wadogo, wakati na wakubwa kufanya shughuli zao bila kikwazo chochote.
Umeme tuliokuwa nao sasa hivi ambao huu tunaoona hapa, kimsingi laini hii kwa inalisha ni wateja wa kawaida kabla hata hii migodi haijaanza. Hapa sasa hivi ninapozungumza laini hii iko mpaka Ileje kule. Kwa hiyo ikitokea hata Sajaresa imetokea shida Ileje kule, tutapata shida mpaka huku. Lakini kwenye hoja ya ujenzi wa laini ya 220 kuja mpaka hapa Saza, ambayo hasa ndio ya msingi kwetu hapa. Laini hii wameanza upembuzi, tulifika mpaka ofisini kwa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tukaomba ridhaa, wakapita humo na walifika mpaka hapa, nafikiri wamepitia karibu kila kata kutafuta sehemu ambapo laini hiyo itapita.
Changamoto nyingine ni kuungua kwa vifaa pale ambapo umeme unakuwa unarudi ukiwa mkubwa ama umeme kupungua voltage. Umeme unapopungua volti inaleta changamoto kuunguza mota, lakini pia unakuta sasa hatupewi hata taarifa kwamba umeme utakatika ama utakuja na hali hiyo, ili angalau hapa tujiandae ama tusiuwashe huo umeme.
Tunatamani mkuu wa mkoa ukasimame kwa kutazama nyuso za hawa watu, mateso tunayopitia kupitia tatizo la umeme, lakini pia likapate ufumbuzi ambao hautakuwa na shida nyingine tena ya umeme.
Umeme wetu ni mdogo, hauwezi kuendesha mitambo. Tunapata changamoto ya umeme mdogo hasa kipindi cha mchana kuanzia saa 1 mpaka saa 6 usiku. Kwa sasa hivi tunatumia jenereta zetu kubwa